Hii hapa ni Ayo TV na Millard Ayo Update. Jioni ya Aprili 6 umeweza kuzuka moto mkubwa kwenye shimo la kuhifadhi mafuta machafu na kuteketeza magari mawili eneo la Mbuyuni Kigamboni jijini Dar es Salaam. Katika eneo la tukio aliweza kufika mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatuma Nyangasa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambao walipata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari walipofika eneo la tukio, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka kufikia sasa wakati huu moto wote umezimwa, zoezi limekamilika na tunashukuru zaidi kwamba hakuna madhara yoyote kwa binadamu. Lakini pia bwawa lote ambalo tumelishuhudia hapa lilikuwa limejaa moto ambao lilikuwa na haya mafuta taka, lote limezimwa. Kwa hiyo kufikia wakati huu zoezi tumelikamilisha kwa mafanikio, niweze kusema hivyo, kwa maana ya kwamba zoezi limekamilika bila ya tatizo lolote, bila ya madhara yoyote kwa binadamu. Lakini kikubwa kingine ambacho nakizungumzia ni kwamba licha ya zoezi hili kukamilika kwa ufanisi mkubwa na kwa mafanikio, kwa kutokuwa na madhara yoyote kwa binadamu, tunasisitiza pia wananchi wa maeneo haya ya jirani wasije hata kesho asubuhi, wasisogee kwenye eneo hili. Kwa hiyo waliache hivyo, wataalamu wakiliangalia na mambo mengine yataendelea. Lakini magari hayo mawili ambayo tunayaona hapo ni magari ambayo yalikuwepo hapa kwenye eneo la tukio yakiwa yanaendelea na shughuli ambayo imesababisha ajali hii kutokea katika eneo hili. Ndio magari ambayo yameteketea kwa moto.
Kwa jina naitwa mrakibu msaidizi Michael Bachubila, ni kamanda wa zimamoto mkoa wa Temeke, kwa maana ya wilaya mbili, Temeke na Kigamboni. Majira ya saa 10 ndo tumepata taarifa za moto huu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa za moto huu, jambo la kwanza ilikuwa ni kufanya organization ya kuweza kufika kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio, tukakuta kwamba kinachoungua ni oili chafu. Sasa kwa mashuhuda waliotangulia wanasema kwamba kulikuwepo baadhi ya raia ambao ni Waswahili pamoja na Wachina walikuwa wanapakua hiyo crude oil. Lakini sisi wakati tunafika tukukuta mtu, tukakuta moto umeshakuwa mkubwa. Na kwa sababu ukanda huu ni wakanda wa bahari, kwa hiyo upepo ulikuwa unapiga kutokea baharini kuelekea nchi kavu. Sasa tukalazimika tupite huku. Sasa kupita huku kuna mchanga, ni tifutifu, magari mengi yamekwama kama ambavyo mmeona. Lakini mpaka kufikia dakika hii moto tumeshaudhibiti kwa 100% kwa kutumia gari letu la airport. Maelekezo ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kwamba hasa hawa wadau wetu ambao ni wamiliki wa mafarm tank na nini, wajaribu kuweka vile vitu tunasema vizimia moto vya awali, kwa sababu moto sio bomu, unaanza kidogo kidogo unakuwa. Yaani hao waliokuwa wanafanya shughuli hapa, kama wangekuwa labda na fire extinguisher, ilikuwa rahisi kuuzima katika hatua za mwanzo. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi, najua Watanzania sijui tukoje, yaani ikitokea tukio kama hili, baada ya wananchi kukimbia wanakimbilia. Sasa hiyo nayo ikitokea expansion tunaweza tukaua watu wengi. Kwa hiyo hasa wananchi wa Kigamboni na wasii sana, wanapoona vitu kama hivi wasogee mbali, waachie wataalamu tufanye kazi.
Ukiacha na kutokuwepo kwa fire extinguisher, kuna mambo gani mengine ya kiusalama ambayo hayakuzingatiwa ambayo yamesababisha huenda janga hili likatokea hapa?
Nafikiri wamiliki wa hili dampo ambao ni
Tipa.
Tipa.
Tipa, tazama.
Tazama, hawajaweka miundombinu yoyote ile ya kuzuia. Shida hapa imekuwa kwamba ni taarifa imechelewa kutufikia.
Kwa majina naitwa Richard Michael Ngole. Mimi ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania, lakini pia ndio kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke. Tumepokea taarifa hii tukawahi kwenye tukio. Sisi kazi yetu kwenye matukio kama haya huwa ni kuangalia usalama wa wananchi pamoja na mahali tutakazozikuta eneo hilo. Kwa hiyo kama kawaida ya Watanzania, matukio kama haya lazima waje kushangaa. Lakini wakati mwingine wanaposhangaa hawajui kwamba inaweza ikawa ni hatari kwenye maisha yao. Kwa hiyo kama mlivyoona, tulikuwa tunawasogeza nyuma waondoke kwenye eneo la tukio, wakae mbali, kwa sababu moto ni moto, na moto wa mafuta huwezi ukajua utalipukaje. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi yetu, lakini tutaendelea pia kuhakikisha kwamba ile eneo linakuwa salama mpaka hapo huo uchunguzi watakaofanya kwamba nini kilikuwa ni chanzo cha moto Na kwenye majanga kama haya, kwenye chanzo cha moto na masuala yote ya moto, huwa ni fire ndio anakuwa yuko responsible. Lakini mimi nitoe tu rai kwa Watanzania kwamba kwenye matukio kama haya yanapotokea, sio vizuri yani ukakimbia kwa maana ya kwenda kushangaa, wakati ile inaweza ikakuletea madhara kwako. Kwa hiyo tuwe tayari tunapoelekezwa na viongozi kwamba tukae mbali ya maeneo ya tukio kama hili, tuweze kukubali kirahisi, otherwise madhara yanaweza kuja kujitokeza makubwa zaidi.